Yule ambaye anayekwenda kwa shetani aka Yunus kwa watu ambao hawaelewi.
Ambaye anakwenda kwenda jambo sababu ambazo za kutubu,
Akizungumziwa nyayo pia hatuisahau na kuangalia
kuhusiana na leo hii kuangalia sababu ambayo inayolinganisha
baada ya kwenda
uamini ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye anayeweza isipokuwa ni kwa matashi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anakwenda.
Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Wapenzi watazamaji wetu, karibuni tena katika kipindi chetu cha Alwaqafatu Tarbawiya fil Qur'an al-Karim. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kipindi chetu cha Alwaqafatu Tarbawiya fil Qur'an al-Karim katika halaka ya 19. Tulizungumza katika halaka iliyopita juu ya sababu ya 11 katika sababu za tauba kuwa ni wajibu. Hii yote ndugu zangu, tusisahau kuwa ni katika vipengele vilivyotoka kuizungumzia taubatun nasuha, tauba ya kweli ambayo iliyokuja ndani ya Qur'an tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli. Katika aya hii tunapata tarbia, malezi mazuri juu ya kutaamal na mtu pindi anapofanya dhambi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuwe pamoja katika halaka hii ili tuendelee kuzungumza hizi sababu za tauba, tuweze kufahamu zaidi na tuweze kujua ni ipi tauba sahihi ya mtu pindi anapotubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tulizungumza katika kipindi kilichopita juu ya tauba kwamba sababu ya kutubia miongoni mwa sababu zake ni kwa sababu madhambi yako aina tofauti. Tukazungumza kuwa kuna madhambi ya ulimi, nayo ni hatari kubwa kwa sababu ulimi ndio kama vile sababu ya kutaharaki viungo vingine baada ya moyo. Moyo ndio askari, yani moyo ndio mfalme, ndio rais wa kiwiliwili chako. Alafu unakuja ulimi, ulimi ndio unazungumza, ulimi ndio unasababisha mambo mengi. Alafu vinakuja viungo, inakuja mikono, kuna madhambi ya mikono ndugu zangu, alafu kuna madhambi ya tumbo, alafu kuna madhambi ya farji, ya tupu zetu hizi. Kwa sababu mara nyingi dhambi inayofanywa na farji inakuja kuwa ndio shahada, yani ni muhuri na saini ya yote, ya juhudi zote. Moyo una macho yanaangalia, moyo unapenda, ulimi unazungumza, mkono unashika, miguu inakwenda, alafu unaenda kutia saini. Kwa nini? Kwa utupu wako. Mwenyezi Mungu azihifadhi tupu zetu ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo kwa sababu madhambi ni mengi na yako tofauti, ndio maana tauba ikawa ni wajibu kutubia ili iwe ndio solution ya kutatua matatizo ya haya madhambi ambayo yanayotukabili ndugu zangu katika imani. Watukufu wa Islam, katika sababu ya 12 anasema kwamba lianna dhunuba khatira ala al-insan wa khataratu ala al-mujtama, kwa sababu anasema madhambi ni hatari kubwa sana kwa mwanadamu. Madhambi ndugu zangu katika iman ni hatari kubwa kwa mwanadamu, alafu pia sio ni hatari kubwa kwa mwanadamu, pia ni hatari katika jamii nzima. Yani wewe unaifanya dhambi ni hatari kwako, alafu wale watu wengine ambao hawahusiki na dhambi yako lakini wanaathirika kutokana na yale majibu ambayo yanayosababishwa na yale madhambi yako. Ndugu yangu katika imani, ama uhatari wa madhambi juu ya mwanadamu mwenyewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum, kisha mwisho akasema wayafu an kathir. Angalia, Mwenyezi Mungu anajua kwamba misiba mingi inatokea, mipango na Mwenyezi Mungu, lakini sababu kubwa ni wewe.
Anasema wama asabakum min musiba, na hakuna misiba ambayo inayokupateni miongoni mwa misiba, mwa majaribio, mwa mitihani, isipokuwa ni kwa yale yaliyofanywa na nafsi zenu. Kisha mwisho akasema kuthibitisha kwamba ni katika yale yaliyofanywa na nafsi zenu, wayafu an kathir, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe mengi sana. Pia bado anakuelezea kwamba matatizo unayoyapata, majaribio unayoyapata, misiba unayoipata ni kwa sababu ya nafsi yako, lakini anakuahidi kwamba pindi unapotubia, wayafu an kathir, Mwenyezi Mungu anasamehe sana. Sasa dhambi ni mtihani mkubwa, ni hatari kubwa kwa wewe mwenyewe mwanadamu, kwa sababu kutokana na hiyo dhambi yako utapatwa na mitihani mingi. Kutokana na huyo mtihani wako utapata na misiba mbalimbali. Ndugu yangu katika imani, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii misiba. Tumuogope Mwenyezi Mungu katika hizi dhambi, kwa sababu kuna madhambi mengine pia yanatokana na yale uliyokuwa ukiyafanya. Mfano dhambi ya uzinifu, mfano zinaa. Kawaida unapokuwa wewe ni mzinifu mahiri, wewe unaharibu mabinti za watu, unawadhalilisha wake za watu, basi bila shaka na wewe katika familia yako itakuja kutokea kama hivyo, kwa sababu wanasema kama tadinu tudan, kama unavyofanya wewe kuwafanyia wenzako pia na wewe utajafanyiwa. Alafu wewe ndio utakuwa mkali zaidi, kwa sababu vile ulikuwa umefanya umeshasahau. Utakuwa mkali kwa binti yako, utakuwa mkali kwa dada yako, utakuwa mkali sijui kwa nani, utakuwa mkali sijui kwa nani. Kumbe na wewe yale wanayofanyiwa familia yako ndio yale yale ulikuwa ukiwafanyia wenzako. Sasa dhambi, ndugu yangu katika imani, dhambi ina athari kubwa. Wewe angalia mwizi ambaye amezoea kuiba, anaiba, alafu yeye siku nyingine aje kuibiwa. Asili yake kwamba yule mwizi yule anapoibiwa huwa anasikitika, anasononeka, anaumia, lakini hasahau kwamba yeye anapowaibia wenzake huwa anakuwa ni murtaha, ana furaha na kila kitu. Ewe ndugu yangu katika imani, isifahamu kwamba dhambi ni hatari kubwa sana katika jamii, ni hatari kubwa kwa wewe mwenyewe. Miongoni mwa hatari ya madhambi juu ya jamii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahr, yameenea maovu, ufisadi umeenea ndani katika bara na baharini, bima kasabat aidi nnas, kwa yale yaliyosababishwa na mikono ya watu, kwa yale yaliyosababishwa na matendo ya watu. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu wala'allahum yarji'un. Mwenyezi Mungu anasema ili awaonjeshe yale ambayo walioyafanya, kwamba kwa kuonjeshwa huko huenda ikawa ni sababu ya wao kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale matendo yao waliokuwa wakiyafanya. Ndugu yangu katika imani, dhambi ni hatari kubwa kwa jamii, ni hatari kubwa kwa mwanadamu yule anayeifanya ile dhambi. Ndugu yangu katika imani, angalia miongoni mwa machafuko ya mazingira, maharibifu yanayotokea, yaani mtu mpaka yuko juu ya ndege angani huko mamaili 30,000 na kitu, pia anamwasi Mwenyezi Mungu huko huko, anakunywa pombe akiwa ndani ya ndege, hajui kwamba pale alipo yuko wapi, hajui kwamba yeye kupanda kusafiri na ndege ni moja katika vitu vinavyomuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Kaenda huko juu, kamfuata Mungu huko huko, pia mwasi huko huko. Yaani ukipanda ndege ndio utajua kwamba jambo yanayotokea kwamba watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu katika imani, angalia yanayotendeka katika mameli. Watu ndani ya meli wanazama, watu katika majahazi wanapatwa na misukosuko, kwa sababu ndani ya meli kuna ufisadi mkubwa, kuna zinaa, kuna kulewa, kuna kuibiana, kuna kudhalilishana, kuna kupigwa, watu wengine mpaka wanatoswa ndani ya maji, ndani ya hizi meli. Mwenyezi Mungu hawezi kusema kitu kikawa hakipo. Dhahara alfasad, maharibiko, machafuko yamedhihiri, yamekuwa ya wazi wazi. Fil barri wal bahr, katika bara na nchi kavu, katika bahari na nchi kavu, katika bahari pia na bara. Bima kasabat aidi nnas, kwa yale yaliyosababishwa na matendo ya watu. Ili lengo Mwenyezi Mungu anawaletea mitihani hiyo, liyudhiqahum, ili aweze kuwaonjesha baadha alladhi amilu, baadhi ya yale ambayo walioyafanya, walaallahum yarjiun. Lakini lengo kubwa anawaonjesha, anawapa mtihani ili waweze kurejea, wajue kama kuna Mwenyezi Mungu, wajue kama kuna akhera, wajue kama kuna moto, wajue kama kuna pepo. Lakini wako wapi watu na misukosuko kama hii? Ndugu yangu katika imani, miongoni mwa sababu za kukubaliwa tauba, sababu ya 12, lianna shaitan, kwa sababu shaitan yajri min ibni adama majra dam, anatembea kwa mwanadamu mpaka sehemu ambayo damu inapita, damu inapita na yeye shaitan anaweza akapita. Lianna shaitan yajri min ibni adama majra dam, kwa sababu sheitani anapita sehemu kwa mwanadamu mpaka ile sehemu ambayo damu inapita, na yeye sheitani anaweza, na yeye sheitani anapita, anafika pale. Sasa kwa sababu sheitani anaweza kupita kwa mwanadamu mpaka sehemu ambayo damu ya mwanadamu inapita na yeye akafika hapo, bimaana yani ni wepesi sana mwanadamu kuweza kudanganywa na sheitani. Ni wepesi sana binadamu kuweza kughururika na hadaa za sheitani. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya tauba ili yule mwanadamu anapodanganywa na sheitani basi apate makhraj, apate solution, apate ufumbuzi wa matatizo ya kudanganya na sheitani, nako ni kukimbia kwa Mwenyezi Mungu ili kufanya tauba, tauba ya kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amdhalilishe huyo sheitani kwa kuikubali ile tauba ya mja wake. Ndugu yangu katika imani, sheitani ameapa kwamba atawapoteza Adam pamoja na kizazi chake chote, pale ambapo alipochukua kiapo akamwambia Mwenyezi Mungu, la aghwiyannahum ajma'in, wallahi mimi nitawapoteza binadamu wote. Mwenyezi Mungu akamwambia sawa, utapoteza, lakini hautawapoteza waja wangu wema. La aghwiyannahum ajma'in, nitawapoteza watu, lakini Mwenyezi Mungu atasema illa, Mwenyezi Mungu atasema illa ibadaka almukhlasin, isipokuwa waja wako watukufu, waja wako wema, waja wako wenye ikhlas, hautaweza kuwapoteza wewe. Ndugu yangu katika iman, lazima hilo tuliweke ndani ya akili ya kwamba sheitani alikula kiapo cha kuwapoteza wanadamu. Yeye sheitani ni adui yetu. Mwenyezi Mungu anasema hakika sheitani ni adui yenu, basi mfanyeni pia nyie adui kuwa ni adui. Asema innama yad'u hizbahu liyakuna min ashabi sair, hakika sheitani analilingania kundi lake ili wawe ni katika waja wema. Sheitani ndugu zangu katika iman anarakizi sana sehemu ambapo penye alaka nzuri, anajitahidi kwenda kuiharibu ili watu watengane, watukanane, wagombane na hatimaye wafanye madhambi ambayo ni makubwa yatawafanya wao waingie katika moto wa Jahannam pamoja na sheitani. Katika hadithi Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwamba sheitani kila inapofika jioni anaweka arshi yake juu ya mawe, juu ya bahari, afwan, anaweka arshi yake juu ya bahari. Wajua sasa hivi anasema shetani sasa hivi ni mtu mzima, amezeheka, hana kazi tena, kazi yake kubwa ashamaliza, ana majeshi yake, ana wafuasi, tena minal jinnati wan nas, miongoni mwa watu pia kuna watu ambao ni mashetani, sema wamevaa ngozi ya binadamu tu. Tuwatahadhari hao ndugu zangu katika imani, wanajulikana na tutazitaja baadhi ya sifa zao ili wewe ukimwona tu tayari ushamjua. Ndugu zangu katika imani, shetani hana kazi tena, yeye anatuma askari zake, anatuma wanajeshi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika kila jioni shetani anaweka arshi yake juu ya maji, thumma yasrukh, kisha anapiga kelele kubwa, Alafu wanajikusanya wale wafuasi wake wote, wanamwambia madha turidu ya sayyidana, unataka nini ewe bwana wetu? Shetani anaposema, wale wafuasi wanaposema hivyo, shetani anaanza kugawa majukumu. Kundi fulani, kundi fulani fanyeni hivi, hawa na hawa fanyeni hivi, haya wengine nendeni mkawapoteze watu huko. Mashetani wanaenea mjini, wanaenea vijijini, kila sehemu wanawekwa, kwa sababu tayari wameshatumwa na mheshimiwa. Mwenyezi Mungu amlaani. Ndugu zangu katika imani, Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa ni yule ambaye anayekwenda kwa sheitani akamwambia kwamba nimetenganisha baina ya mtu fulani na mtu fulani, mume na mke wamegombana tena hawaelewani tena. Basi huyo anavishwa taji kubwa, anapandishwa cheo, umeona, anakirimiwa kwa takrima kubwa, kwa sababu alichokifanya amemtenganisha mtu na mke wake au mtu na mume wake. Anakuja anamwambia shetani, mimi nimemtenganisha mtu na ndugu yake, baba na mtoto, mama na mtoto, kaka na mdogo wake, mdogo wake na mkubwa wake, wametengana, hawaongei tena, ni vita. Huyu anatembea na kisu mfukoni na huyu anatembea na kisu mfukoni, wakikutana wanapigana. Huyu anapokwenda kwa shetani, shetani anampandisha cheo kwa sababu amefanya ibada kubwa. Hawa mpaka kuja kusuluhishana, kuelewana, kukaa pamoja, wakala chakula kimoja ni ngumu. Ndugu zangu katika imani, tusifikirie dunia inakwenda tu. Kuna watu wana khutwa, kuna watu wameshapanga. Umeona, shetani ana njama, ana mbinu zake katika kupoteza wewe. Sasa unapopata khalal, unapopata pengine labda huyu ndugu yangu mbona naanza kuletaleta maneno ya hivi, mwite, mwambie, je, unataka kumridhisha shetani? Mwambie shetani anafurahi pindi tunapogombana sisi. Unapomwona mke wako anakwenda kinyume, mwite, mwambie, mama fulani, mke wangu, mpenzi wangu, mbona unafanya hivi, mbona unafanya hivi, mbona unafanya hivi? Wewe unaambiwa na nani? Habari hizi unazitoa kwa nani? Ikiwa yule anayekwambia habari hizo ana nia na wewe, kwa nini asituambie sisi wote tukafaidika? Ewe ndugu yangu katika imani, jaribu kutumia busara, jaribu kutumia hikma. Shetani anafurahi sana anapoona mmegombana mume na mke. Shetani anaenjoy sana anapoona mtu na ndugu yake wametengana, kwa sababu wanapotengana tayari watu wataanza kufanya namima, watu wataanza kufanya ghiba, watu watasema, watu watasemwa. Yote hiyo ni madhambi yanaandikwa. Ndugu yangu katika imani, yanapotokea mabadiliko kama hayo, machafuko kama hayo, ndio fathi, ndio nusura shetani anafurahi. Sasa ili kumuudhi shetani, kumdhalilisha shetani, basi ni wewe kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu kwa kumuomba msamaha, ni wewe kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba maghfira, ni wewe kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye pekee ndio kimbilio letu. Ndugu yangu katika imani, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mjalie shetani kuwa ni adui yako. Ewe ndugu yangu katika imani, shetani ana mbinu nyingi sana za kumpoteza mtu, na miongoni mwa mbinu anazozitumia, anatutumia mimi na wewe katika kuwapoteza watu wengine. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema minal jinnati wan nas, kwamba mashaitani sio majini peke yake tu, katika watu pia nao kuna mashaitani, katika watu pia nao kuna watu ambao wana sifa za shetani. Mimi na wewe tutamjua vipi? Hebu kaa vizuri na peni yako hapa kwenye TV tuelewane vizuri, manake usije kutoka halafu hujaelewa ikawa ni dhima kwangu mimi. Nikuulize swali, ni ipi kazi ya shetani? Kazi ya shetani ni kuwapoteza watu, kuwadanganya watu, kuwashauri watu vibaya, kuwafanya watu wasiifuate njia ya haki.
Shetani kazi zake anapandikiza kiburi katika moyo kiasi kwamba moyo hauko tayari kufuata haki, kama tulivyojua katika sababu zinazofanya moyo uharibike. Sasa katika jamii kuna watu wenye sifa kama hizo. Yeye mtu kazi yake anatenganisha watu, yeye mtu kazi yake anagombanisha watu, yeye kazi yake hakuna kauli nzuri inayotoka katika mdomo wake, hakuna kauli nzuri ambayo inayotoka katika kifua chake. Minal jinnati wan nas. Ewe ndugu yangu Muislamu, bila shaka mtu mwenye sifa hiyo unamjua. Watu wa kwanza kabisa tuwataje, watu wa kwanza kabisa ambao ni watumishi wa shetani ni waganga wa kienyeji ambao wanaotibu kwa kutumia majini na masuala ya feleki na kupiga ramli. Wanawapa mtihani vipi? Ni wasaidizi wa shetani kivipi? Kwanza wanatibu kwa kupandisha majini, kupandisha mashetani. Tena kabisa live. Bwana jamaa alipandisha mashetani yake, yale mashetani yakaongea, yakasema hivi, yakasema hivi, yakasema hivi. Na yule mtu mwenye mashetani kwa lugha yao wenyewe wanamuita ni kiti. Usimsumbue kiti wangu, mimi nimekuja jini Maimuna, mimi nimekuja sijini nini. Wote uongo mtupu. Huyu ndio namba moja. Kwa hiyo wewe unapokwenda kwake uende ukiwa unajua kwamba unaenda kwa msaidizi wa shetani, unaenda kwa mtumwa wa shetani. Mwenyezi Mungu atukinge na mashetani, Mwenyezi Mungu atukinge na watu ambao ni makahana. Mtume anasema man ata arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Ili ujue sasa, ukae ukifahamu wewe ambaye umefanya mganga wa kienyeji ndio rafiki yako, yani wewe Mungu tena hana kazi, huyo mganga wako ndio huyo huyo, waenda kwake mwenyewe, bwana nitizamie bwana, maana naona biashara zangu haziendi vizuri, kuna mtu ameshaanza kunichezea hapa, kuna mtu ananitafutia hapa, kuna mtu ananitafuta hapa. Mganga anataka kula, anapandisha mashetani. Tumekuja sisi sijui ni kisisina, sisi sijui ni nini, sijui ni Maimuna, rohani sijui wa nini, tumetoka sijui baharini, tumetoka. Wote hao ni wasaidizi wa shetani, lazima uwajue. Alafu matokeo yake ile pesa haitatoka pale, atakwambia anayekuletea matatizo jirani yako, mzee fulani, mzee fulani. Ukitoka hapo sasa kichwa kimefura, yani mzee fulani anaweza kunifanyia mimi hivi, yani mzee fulani anaweza kuniulia mimi hivi, yaani mzee fulani ameweza kufanya hivi hivi. Jamani, kuna watu vijijini wanakufa kwa ugonjwa wa sukari. Unajua sukari eh? Watu wanakufa kwa presha, watu wanakufa kwa ugonjwa wa sukari, watu wanakufa kwa ugonjwa wa ukimwi, watu wanakufa kwa ugonjwa yani ambao unaojulikana typhoid, watu wanakufa kwa ugonjwa wa malaria. Eti mtu anakufa kwa ugonjwa huo, madaktari wanathibitisha mtu huyo amekufa kwa sababu ya sukari, sukari imepanda. Anasema wapi hapa kuna mkono wa mtu. Huyo mkono wa mtu umeujua vipi? Mwenyewe anaenda kwa babu yake kule mlimani kule, anakuta mzee maskini, mzee amechoka, mzee tayari kuswalati, mzee haswali, yani mzee saa zingine hata kufunga, mzee ni mlevi, anavuta sigara, anavuta ugoro, alafu anakwenda anamshtakia matatizo yake, mzee mimi nimekuja, kuna mtu ameniulia. Anamwambia kalete mbuzi, kondoo, chungu kipya, sanda, kalete sijui manyoya ya kondoo, alafu kalete mkia wa nyani, alafu kalete sijui mavi ya mtu yaliyokauka. Yani uchafu mtupu. Yani ndugu zangu, hawa ndio wasaidizi wa shetani, usiwatafute. Mungu anasema minal jinnati wan nas, yani usitilie shaka. Mtume anakuambiaje? Man ata arrafa, yoyote mwenye kumwendea kohani kama huyo, fasaddaqahu bima yaqul, akasadikisha yale ambayo anayoyasema. Kumbe mimi ndio maana nilikuwa naona kila siku tunakutana tu, kumbe huyu ndio ananiroga. Umeona, fasaddaqahu bima yaqul, akasadikisha yale anayosema, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Chunga, be careful. Mtume anasema faqad kafara, atakuwa amekufuru Qur'ani iliyoshuka kwa Muhammad alayhi salatu wassalam. Anayekufuru Qur'ani nani? Muislamu. Anayekufuru Qur'ani ni Muislamu.
Nenda katizamie. Wallahi utakufa na dhima. Sisi dhima yetu tumeshakufahamisha. Uchukie, usichukie, ulalamike, usilalamike, useme, usiseme. Liyahya man yahya ala alhaqi waliyamuta liman yamuta ala alhaqi. Tunakwambia ukweli, usijagombanisha watu tu kwa sababu ya uganga uganga wako ambao hauna kichwa wala miguu. Kwa nini wafitinishe watu? Ewe ndugu yangu katika iman, ndugu yangu Muislamu, fahamu ya kwamba sheitani anapita, inna shaitana yajri min ibni adama majra dam, anapita kwa mwanadamu mpaka sehemu inapopita damu, yeye sheitani anapita hapo. Sasa wale watu wanakuja wanawataja watu wasiokuwa na hatia, anapandisha majini yake, hii mimi jini Maimuna, mimi jini Rohani, unajua anayekuroga? Mke wako. Ala, mke wangu tena mimi, mke wangu Mama Suleiman, Mama Fatima, Mke wangu nilimpa roho yangu yote, mke wangu nayempenda ananiroga mimi, huyo huyo. Ewe ndugu yangu katika imani, hawa ni madajalin, hawa ni watu wa njaa. Mbaya zaidi ni watumishi wa sheitani. Jilinde sana, jichunge sana na watu kama hawa. Mwenyezi Mungu ameharamisha kwenda kwao. Majini wanasimulia, majini wanasimulia, wanazungumza vile wanavyotaamal mashaitani, vile shaitani anavyotaamal na hawa watu. Sheikh Yasini, Mwenyezi Mungu amhifadhi, katika mada yake, naomba ukae makini, uwe makini kabisa. Vitu hivi atatambaa vyote, atakupasulia, atakuwekea hapo. Mimi nagusa tu katika lengo langu la hapa kumjua huyu sheitani, kwa sababu anapita kwa mwanadamu majira damu. Kwa nini sasa tupoteze? Ni dalili gani za kumjua mtu ambaye amevaa ngozi ya mwanadamu lakini ndani ya mwili wake ni sheitani? Waganga hawa, waganga sio wazuri ndugu zangu, waganga sio wazuri, waganga sio wazuri. Tujilinde nao ndugu zangu, tujichunge kwenda kwao. Bora uende hospitalini, kuna vipimo ambavyo vinaonyesha wazi ni haki, sio chupa za maji machafu, sijui ameyatoa wapi, anakupiga hivi, wewe unaona povu, anakuambia kwamba tena hasemi unaumwa nini, anakuambia fulani kakuroga. Hawa ni madajalini, wametenganisha watu wengi sana, na hawa ndio shetani anaowapenda. Ndugu yangu katika imani, tuwe pamoja katika kipindi kitakachokuja, tujitahidi kufuatilia vizuri, tujitahidi kuwa pamoja katika swala hili, tujiepushe na haya matatizo ya kwenda kwa waganga alafu wakatupigia ramli, wakatutajia watu ambao wanaoturoga, kiasi kwamba kama yule aliyetajwa akiwepo yule bwana hawezi kusema, na ukimuuliza huo uchawi uko wapi hawezi kusema. Yote ni uongo, ili waweze kupata riziki ya kula. Ni njaa tu ndugu zangu, ni njaa tu. Tumuogope Mwenyezi Mungu. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tuwe pamoja katika kipindi kitakachokuja. Katika halaka yetu tunazungumza ni namna gani nyoyo tuzilee, ni malezi gani ya Kiislamu ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea katika Qur'an. Tuwe pamoja tena katika kipindi kitakachokuja. Mpaka hapa ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atukinge na mashaitani. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sababu ambazo zinapelekea mtu kuwa na moyo mgumu,
Kuwa na moyo ambao hauko tayari kupokea mawaidha.
Kwa watu ambao hawaelewi, kusema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, ni yule ambaye anayependa kwa shetani akampi Yunus kwa watu ambao hawaelewi.
Hakuna mwanadamu ambaye anayeweza isipokuwa matashi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anakwenda katika baada ya kwenda ndugu yangu sababu ambazo kuwa na moyo mgumu,
Akizungumzia kuhusiana na leo hii pia hatumsahau Nabii tiba ambayo baada ya kwenda inayotiza
sababu nyayo ndugu yangu kuangalia tiba ambayo inayorejesha inayotiza, uamini ya kwamba hakuna
Mtume alayhi salatu wassalam.